Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nanikumbukaga hivi unaniwazapo, nikumbukaga hivi unaniwazo,
Oh, oh, oh. Shatuma sana SMS na kutega sana mingo, kwako nishakwenda lesi, ila bado songo mbingo.
E bwana, kolabo nyingine tena town. Sasa huu moto sijajua wanahitaji uzimike baada ya miaka mingapi. Kuna ule moto fulani hivi Australia ulitokea hivi, ni Australia, ni Austria, maana hizi nchi huwa na wazungu wale ambao mna tune in na mnakifahamu Kiswahili pia mnaweza mkaniambia. Kuna wale ambao wanapatikana Australia na ni watu wangu dam dam wa HB Media, wamekuwa wakitune in kupitia hapa HB TV na wamekuwa pia wakiwa sehemu ya mimi na mnafahamu kile ambacho kimejitokeza. Kuna moto ambao ulikuwa unateketeza msitu nchini Australia na ule moto haukuzimwa kwa zaidi ya wiki moja. Unaweza ikaimagine ni moto wa aina gani. Lakini pia kuna ule ambao ulikuwa unatafuna sehemu ya msitu wa Amazon, msitu nambari moja duniani kote, na sio Tanzania tu, ni msitu ambao unaongoza duniani kote. Sasa unaambiwa ule moto umetafuna msitu kwa zaidi ya siku 7 mpaka unakuja unafanikiwa kuzimwa, basi ulikuwa umeshatafuna ekari nyingi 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 kuliko maelezo. Na hili halina utofauti na moto ambao unatafuna mioyo ya wale wote ambao ni wana Hasbirian. Nazungumzia watu wote ambao wamekuwa wakisubiria kwa hamu sana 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 kolabo ya Lava Lava featuring Diamond Platnumz. Sasa hapa shida inaanzaga kwa wale ambao hamjapata airtime ya kuweza kuangalia ama kusikiliza kile ambacho kilijitokeza. Hapa ndipo ambapo shida inaanzia. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo zimetoka, watu wanachukua kama teaser ya kolabo baina ya Diamond Platnumz pamoja na Lava Lava, lakini official video bado haijatoka. Nani ambaye anaufahamu kweli? Ebu mimi naomba nikusogeze, sikiliza kidogo hiki kionjo kidogo, then niambie hii kitu ulipoisikia kwa mara ya kwanza uligundua nini? Na HAS-BLLION, hey, I'm gonna come for this.
Machachali kama Messi, mwenzangu nyodo maringo, siku hizi unaniona kinyesi, eti penzi langu isidingo.
nanikumbukaga hivi unaniwazapo, nikumbukaga hivi unaniwazo.
Oh yeah, so hiyo ni moja kati ya nyimbo ambazo zilivuma zikaleta tetesi, watu wakasema Diamond ameachia. Ulikuwa ni wimbo wa Lava Lava featuring Diamond Platnumz. Imekuwa vipi yani? Yes, sijaelewa. Kwa nini? Nikisema oh yeah, alright, kwa wana HAS-BLLION ni kuhakikisha tu ya kwamba wameelewa nini ambacho kimefanyika hapa, nani ambaye ameachia hii video, kwa nini imetokea hivyo, nani ambaye yuko behind the camera and why is this? Why? So nikasema wacha niwasogezea pia hii kama sehemu ya moja kati ya vitu ambavyo inabidi mvifahamu ya kwamba kuna kolabo zito ambayo inakuja, it burning like a fire of Amazon, inatafuna mioyo ya wana HAS-BLLION wote ambao wamekuwa wakisubiria kuhakikisha kwamba naipata ile kolabo tamu ambayo wao wanaitamani, ambayo imeandaliwa mahususi kwa ajili ya Lava Lava pamoja na Diamond Platnumz. Shida inapokuja ni kwamba hii ni Lava Lava featuring Diamond Platnumz ama ni Diamond Platnumz featuring Lava Lava? Swali linakuja hapo. Wewe mwana HAS-BLLION niambie, nani ambaye ungependa awe mmiliki wa wimbo baina ya Diamond pamoja na Lava Lava? Lakini kwa nini ungependa? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment and you will say me like, nita like, nitafanya kila ambacho wewe utakuwa umekifanya ili wote tuendelee kukaa pamoja kwenye hii lines ya kusogezea update hii. So moja kwa moja hivyo ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea.
Oh, oh, oh. Shatuma sana SMS na kutega sana mbingu, kwako nishakwenda lesi, ila bado songo.
Unaniona kinyesi, eti penzi langu lisilingo.
Basi sisi tutegemee kolabo hii ambayo inaweza ikatoka at anytime t. Kwa mara ya kwanza ninaisikia hii, ningesema hii itakuwa ni kitu exclusive eh? Kolabo ya Diamond na Lava Lava itakuwa ni kitu exclusive hiki. Tumeona kila ambacho amekifanya Lava Lava na Meja Kunta kimeenda worldwide, wanga fulani hivi ya uchawi. Hey, hey, uchawi. Watu wanaongelea mambo hayo. Singeli fulani hivi imeenda, wanasema Singeli to the world, ambayo ni Meja Kunta featuring Lava Lava. Wimbo umeenda mpaka nchini Marekani. Kuna The Real Swizz Beatz ameweza kuitangaza, kuipromote. Sema hao jamaa sio wamelipa hela ndefu. Maana ukiingia kwenye akaunti yake utaona wamemweka sana sana, yani anasikika, anaonekana, inakuwa like yeah, hii kitu sio mchezo sana. So moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza, has been nilivyoiona ingesema yeah, hii ni moja kati ya collab ambazo kiukweli kwa mara yangu ya kwanza kuisikia nilisema hii kitu ina utofauti sana. Hii kitu inaweza ikasonga mbele sana. Hii kitu inaweza ikawa ni bonge la kitu. Sasa kama Lava Lava anashirikishwa na Meja Kunta, wimbo unaenda worldwide. Vipi akishirikishwa na Chibu Dangote ambaye wale ambao wanamshabikia Diamond wanamitaga mnyama, yani yule sio mtu, wanasemaga ni mnyama, lion, simba wa mbuga ya Tandale. Tandale kuna mbuga hivyo, lakini unajua watu wanasema kwamba once you love something deep, you go that deep and then you be there. Sometimes wanakuambia love is something crazy, you can do whatever it takes. Yani ukishapenda umependa. So lion, simba wa mbuga ya Tandale, Chibudenga, Chibudei, ana majina mengi sana, unasikia Dangote, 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 yeah, majina mengi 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 mengi. Na HAS-BLION nimekuwa nikusogezea moja baada ya lingine. Lengo langu ni kuhakikisha na kupasha kila update ambayo itakuwa inaendelea zaidi kujitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Now tutegemee kolabo nyingine mpya baina ya Lava Lava featuring DIAMOND PLATNUMZ. Now kuwa sehemu ya HAS-BLION kwa sababu utajipatia hii exclusive live kupitia hapa HBTV. Na nishamwambia pia Lava Lava last time ni lazima atupe hii exclusive ili tuweze kufahamu, je, ni kweli kuna collab inakuja? Vipi kama inakuja tuitegemee kwa namna gani? Nani ambaye inabidi awe wa kwanza kuaminishwa kwamba ni wimbo wa Lava Lava ama wa Diamond? Nani ambaye atakuwa na umiliki? So nategemea mnamo tarehe 20 na itakuwa ni kesho by the way, mnamo tarehe 28 tutakuwa na hiyo exclusive hapa HBTV, Mwenyezi Mungu akipenda. Usipoiona jua basi Mwenyezi Mungu hajapenda, lakini natamani sana nisogeze. So kuna uwezekano mkubwa sana mkaone kile ambacho Lava Lava atakuwa amekiongea kuhusiana na huu wimbo. Na niambie kwa upande wako ni lipi ambalo ungetamani kuliona kuhusiana na huu wimbo? Vipi unahisi unaweza kawa ni hit song ukaandika na kuweka mapinduzi tena kama kile ambacho kimejitokeza kwenye gere ya Tanasha na Diamond? Ule wimbo ulikuwa ni hatari sana. Wimbo umeweza kushika nafasi ya kwanza Tanzania, ukaenda ukaburuza Kenya, ukaenda Uganda, ukaning'iniza nyimbo zote na habari zote, nafasi ya kwanza kwa zaidi ya siku ambazo zilikuwa hazipungui 7. One week on trending Tanzania, one week on trending ni East Africa, lakini kwa Kenya umekaa muda mrefu pia. Nadhani wale wanaotokea Kenya mnaweza mkaniambia, Nina warembo zangu hapa wengi sana ambao mmekuwa mkitune in kupitia HBTV, lakini pia nina watu wangu ambao wamekuwa mkitune in kupitia HBTV. Hebu niambieni pale Kenya umekaa kwa kipindi gani na unahisi collab ya Lava Lava pamoja na DIAMOND PLATNUMZ inaweza ikaleta mapinduzi kwenye hiyo? Ni jambo gani pia ambalo ungetamani ili liweze kufanyika? Then has been hakikisha kwamba kuna story ambayo inawapita. By the way, nisitoke bila kuwashukuru. We are so grateful and honored kwenu nyie. Tunashukuru sana kwenu nyie. Kizungu kimehusika hapo. Furaha iliyoje. Tumefanikiwa kuweza kuingia subscribers wapatao 300,000 Kwa mbili sana, sio mchezo. Lakini pia umetuwezesha kukaa na sisi kwa kunikosoa HAS-BLION, of course personally, mkaniambia HAS-BLION, ukifanya hivi utafika mbali, ukifanya hivi utatuletea habari zenye uhakika. Achana na habari za bla bla, then do this do that, ili tuweze kufika mbali zaidi na tuelewe, tuwe na uhakika na trust pia media yenu ya HB Media. Nikisema oh yeah, Nitafanya hivyo na nimekuwa nikifanya hivyo na every day we are moving. Na naomba niseme asante na shukrani zangu za kipekee pia zikufikie wewe mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ukitune in kupitia HBTV kuliko hata hapa wana HB Media wote. Yani bila nyie wao hawanipi habari na bila nyie mimi Sky tena hapa na kuwapasha. So I'm so grateful, so honored kwa kutuwezesha kufikisha subscribers hao, na tunategemea kumove kwa spidi nyingine. This is 2020, mwaka ambao unagawanyika. So thank you so much and stay tuned hapa hapa HBTV.
Hivi unaniwaza, nikumbukaga, hivi unaniwaza.
I'm out.
Oh, oh, oh. Shatuma sana SMS na kutega sana mbingu, kwako nishakwenda lesi, ila bado songo mbingu, machachani kama Messi, mwenzangu nyodo maringo, siku hizi unaniona kinyesi, eti penzi langu isidingo.
Nikumbukaga hivi unaniwazo.
Oh, oh, oh. Shatuma sana SMS na kutega sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.